Kwingineko ni kwamba wakulima wa miwa katika kaunti ya Busia wamepinga vikali pendekezo la mamlaka ya chakula na kilimo ya kuwataka kulima miwa kwa maeneo, yaani cane zoning, wakisema hatua hiyo huenda ikasababisha hasara kubwa baada ya baadhi ya viwanda kufeli kukata miwa yao kwa wakati. Jane Cherotich anaarifu zaidi.
Wakitoa maoni yao kuhusiana na mswada wa sukari mbele ya kamati ya bunge la seneti ya kilimo chini ya mwenyekiti seneta wa Kirinyaga James Murango. Kwa kauli moja, wakulima hao wametaka kupewa uhuru wa kuamua watakapouza miwa yao ili kuepukana na hasara.
Sijui vile tuta change constitution ya Kenya yetu ya kufanya mtu mfungwa kwa rasilimali yake, ila katiba imemruhusu kuuza popote roho yake inataka. I want the Senate because tuko chini yenu as county government, kama tunaweza change hiyo kipengele then to change.
Kadhalika, wakulima hao wamependekeza kuwa gharama ya ukuzaji miwa igawanywe kati ya mkulima na kampuni na vilevile kuongeza bei ya ununuzi wa miwa kwani bei ya sasa ni finyu mno.
Mkulima huyu amekuwa overtaxed. Mkulima huyu ametoa shamba. Mkulima amepanda miwa. Mkulima amepewa kukata miwa. Mkulima amepewa kulodi miwa. Mkulima amepewa kulipa transport ya miwa. Investors wanachangia upande mgani?
Nataka Ulipito na Busia Sugar wabaki kwa hizo zone peke yako, kwa sababu watu tukija kuongea hapa tuongee tukisikia wenzetu wanaongea nini. Kuna mwenzetu ameongea hapa akisema vizuri, tukienda mambo zoni Mumias, Ulipito na Busia, wakienda mambo zoni Busia na Ulipito itaenda. Unataka Busia tena baki bure?
Wametaka mswada wa miwa kubadilishwa na mkulima ahusishwe katika kila kamati ambayo inashughulikia masuala ya ukuzaji wa miwa.
Let me tell you the danger of restricting a farmer to one miller. The millers can conspire and agree to pay very low for the farmers, knowing that the farmer has no choice to go elsewhere.
Wamewarai maseneta kuongeza vipengee kwenye mswada wa sukari vya kudhibiti viwanda vyenye mazoea ya kulangua miwa.
Mumias should wake up and work with the Busia County farmers, identify them, put them in records. Then we will count them part of us, or else we'll see them as poachers.
Kukuwe na clause pia yenye inakubalia wale wakulima ambao hawajarejesta na hizi kampuni mbili wapate option ya tatu kuona miwa yao watauza wapi.
Kamati hiyo imeahidi kuwa itaangazia kwa kina maslahi ya mkulima wa miwa kabla ya kuupeleka mswada huo katika bunge la seneti juma lijalo.
Tumesikiza venye mmesema na lazima tutazingatia. Mimi naweza kumpatia uhakika na nimwambie kwamba huu mswada mtaona kwa TV tukiumalizia na upelekewe rais aweze kuweka kindole. Hiyo ni kitu ya maana.
Jane Cherotich, runinga ya Citizen, Busia.